Mukwala anauchezea chezea mwenyewe mpira, atafanikiwa kuondoka. Mukwala amepita kweli eti. Mukwala anaileta kwenye box huku, nafasi hapa kwa Uganda, anaikata kofi wote, goal! Najib Yiga anawatanguliza Uganda kwa goli moja zuri lenye kuburudisha, lenye furaha ndani yake. Zilikuwa ni gusa ni kuguse. Alianza safari Steven Mukwala akaleta cross nzuri ndani huku, ikafika kwenye mguu wa kushoto wa Najib Yiga.
For Uganda, Najib
Alichokifanya ni kuchungulia tu Kibrom Haile yuko wapi na ni upeleke wapi mpira. Mugweri hii hapa imeshatengewa kwa Kizito. Kizito analeta mpira ndani huku, anacheza Eda. Haya, naweka kulo Thalatha anapiga somersault. Steven Mukwala alilitafuta sana goli na hatimaye naye anafunga goli la pili. Ni goli zuri, what a goal!
Goal for Uganda.
Goli moja zuri kweli kweli, linampa utulivu wa moyo, linampa bado bao.
7 days.
Nasoma Eritrea 0-2 kwa Uganda. Mwenye mbio ndo ataupata. Alijua amedhibiti kidogo, kumbe bado iko uwanjani, anakwenda kutoka. Gabriel Yohanes amecheza na Teame tena. Haya, anachoma kibanda tu, nafasi nyingine hapa kwa Waganda, anawekwa chini. Mwamuzi anasema aendelee kucheza mpira. Simon Habte. Oh, amesha delay kumtengea mtu Habte. Ameweka kule, ni nafasi hapa, ananyosha Eritrea. Hata hivyo mpira ukujaa kambani. Kibendera kiwa juu cha line 2, ishara kwamba ilikuwa ni offside. Anukan ameshaitenga nafasi hapa kwa Uganda, lakini anakaa vizuri. Haile anaokoa hapa kwa nafasi ambayo unaweza kuhesabu goli wazi wazi. Walusimbi Uganda. Kizito Mugweri. Michael Gabriones ameyatengeneza pale, amechukuliwa mtu kiufundi sana. Haya, Simon, nafasi kwa Eritrea, ameinua kichwa chake kumtazama line, anakwenda kuamua nini. Hii ni sabu, mchezaji ambaye alitoka bench anakuja kuwaletea kitu hapa Eritrea. Ni Jonathan Goitom anakuja kuwafuta walau machozi ambayo yalikuwa yamezidi kina wa Eritrea. Zilipigwa hapa mipango, zilipigwa pasi za mipango. Alianzisha Simon Habte akaleta ndani kama anafunga, ikawapita wote, akaenda kuimaliza Jonathan Tekeste Goitom.